Anapata mtoto. Lakini ukifikiria ni namna gani ambavyo umeteseka moyoni, ndio ni kweli inaumiza. Hujui kwamba Mungu alikuwa na mipango gani kwa kipindi kile wewe utende. Labda Mungu alitaka kuna kitu ambacho wewe mwenyewe, kwa hiyo alikupa wewe nafasi ya kufanya jambo lile kwanza, alafu baadaye tukubali kwa hali zetu tulizonazo, kwa sababu tumeshaambiwa kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Bibi. Na kama ni zawadi hatupaswi kuchagua. Kwa sababu wengine anaweza kusema anamdharau, labda ni mume anamdharau mke. Umejaza watoto wa kike tu, umenijazia shakumu si matusi, umenijazia malaya tu humu ndani. Tujue kwamba maneno yanaumba. Yule mtoto kweli baadaye akija kubadilika akiwa na tabia mbaya, mara nyingi narudi nasema ni mamake amemfundisha. Lakini hatujui kwamba ile kauli ambayo wewe umemwambia mkeo ndio ambayo inaitengeneza ndani ya familia yako. Amezaa watoto wa kiume, unasema umenijazia majambazi matupu. Mtoto akiwa na tabia mbaya mtaani, unaanza kumwambia mama yao hujawafanyia, yawezekana kwako hakijaonekana. Unamwambia mtoto ni mbwa, tuliongea jana kwenye mawasiliano. Unamwambia mtoto mbwa wewe. Je, na wewe pia ni mama wa mbwa. Kumbuka ile ni zawadi uliyopewa, kama ni sura na mfano wa Mungu. Sura na mfano wa Mungu, yoyote yule atakayeambiwa, je, sura na mfano wa Mungu utapenda uitukane? Sura na mfano wa Mungu utapenda uitukane? Hata kadhalika na mtoto hivyo hivyo, hupaswi kumtukana. Unamwambia mbwa, ujue na wewe ni mbwa, ni mama wa mbwa. Ukimwambia mumeo mbwa, na wewe ni mke wa mbwa. Kwa hiyo unachomtendea mwenzio ndicho hicho ambacho kwako kinarudi.
Kuna kanuni ya dhahabu katika kanisa tunaambiwa kanuni ya dhahabu, Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 12 inasema, yale mnayotaka kutendewa ninyi mwatendee na wengine vivyo hivyo. Mmoja anaweza kutusomea.